Wasaa mwingine ambao tumekutana hapa kwa ajili ya kuweza kuangazia taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea hapa ulimwenguni, lakini tunajikita katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League, ambapo hii leo mchezo mmoja pekee utaweza kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex pale jijini Dar es Salaam. Wekundu wa Msimbazi Simba wapo kibaruani hii leo dhidi ya Singida Fountain Gate, ikiwa ni mchezo wao wa 18 katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini mimi siko peke yangu, nipo na mchambuzi wangu hapa Benedicto Misana ambaye tutaenda kuangazia mchezo huu utakuwa wa namna gani. Nikukumbushe tu kwamba hapo jana pia mchezo mmoja uliweza kuendelea, Young Africans akicheza na kuibuka na ushindi wa goli 5-0 mbele ya Ihefu. Hii leo ni wekundu wa Msimbazi watajibu mapigo au mambo yatakuwa namna gani? Vipi kunako dakika 90 hizi za Simba Sports Club dhidi ya timu ya Singida Fountain Gate? Naam, ungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kuangazia kile ambacho kinaweza kikatokea kunako dakika 90 za miamba hawa wawili watakapokuwa wanakipiga pale katika uwanja wa Azam Complex kunako majira ya saa 2:15 usiku. Beni, Singida kwa mara nyingine wanaenda kucheza dhidi ya Simba, Simba ambayo haina nyakati nzuri sana kama ilivyozoeleka, lakini pia Singida nayo pia ambayo imevurugwa vurugwa hivi yani, mara benchi la ufundi limeondoka rote, wachezaji wamechukuliwa, wengine wameenda huku. Hebu tutazame mchezo huu wa leo Beni, utakuwa mchezo wa aina gani, lakini pia utakuwa na ugumu kiasi gani na wepesi kiasi gani, na ni kitu gani ambacho pengine kitakuwa kinapelekea mchezo huu kuvutia zaidi? Tuone, tushuhudie, tutarajie kuona dakika 90 za namna gani kwa timu zote mbili, Beni?
Ni mchezo ambao nadhani Singida Fountain Gate mara zote anapokutana na Simba inakuwa ni patashika, si umeona? Na huwa ina vipindi vyake, yani kwamba Oma inakuwa inaanzia nje na halafu Oma inaenda ndani ya uwanja. Na Oma nadhani kwenye mchezo uliopita wamekutana kwenye michuano ya Mapinduzi, wamekutana kwenye ligi ya raundi ya kwanza. Nadhani Mapinduzi wamekutana mara mbili, yes. Kwa hiyo nadhani kila kitu kinafahamika aina ya matokeo ambayo walikuwa wakiyapata Simba na lakini vile vile Singida aina ya matokeo ambayo walikuwa wakiyapata na namna ambavyo tempa ya mchezo namna ilivyokuwa iko juu kwa kila mchezaji. Kwa hiyo hicho kitu nadhani kinajulikana, lakini hii ni Singida yenye mabadiliko. Baadhi ya nyota ambao walikuwa wakiipa timu pengine haueni ya kupata matokeo au haueni ya kushindana kidogo kama imepungua, si umeona? Lakini yeyote bado inaweza ikawa ni sio shida kwa sababu Waswahili wanasema kwamba anaweza maiti akamng'ang'ania nini mwoshaji, si unaona kama alivyo Singida Kama ambavyo Singida aling'ang'aniwa na Mtibwa Sugar pale pale kwake na akafanyaje akatoa alama tatu.
Inatokea mara chache sana.
Kwa hiyo hiyo kubovu nanili changamoto ambayo inaipitia Singida inaweza pengine ikawa inakwenda kufanyaje inakwenda kuanzia kwa upande wa Simba. Wana kocha ambaye ni caretaker Ngawina ana experience sana na soka la nchi hii toka akiwa mchezaji mpaka anakuja kuwa kocha. Kwa hiyo anashacheza na Simba mara nyingi sana kama mchezaji, lakini vile vile ashacheza na Simba kwenye nyakati tofauti tofauti, si umeona? Kwa hiyo pengine inaweza ikawa ni morali, lakini mbali na hapo kuna taarifa za kuhusishwa kwa Jamhuri Kihwelo Julio kwamba ndio yupo kocha saizi, anachosubiriwa ni mchezo wa Simba peke yake, alafu aweze kufanyaje kuichukua. Kwa hiyo pengine hiyo inaweza ikawa ni motisha kwa sababu nje havionekani, lakini kwa ndani vinafanyaje? Vinaonekana kwamba mwalimu anaweza akaenda kambini akawa motivate kwamba naomba mechi yangu ya kwanza kabla sijatambulishwa hiyo ni dhidi ya Simba, mfanyeje mpate matokeo, alafu mimi nikija nitakuja kuambia makosa yenu yako wapi. Kwa hiyo inaweza ikawa ni motivation kwa upande wa wachezaji, lakini vile vile ikawa ni motivation kwa timu nzima kwa ujumla. Kwa hiyo hizo shida ambazo Singida Fountain Gate wanazipitia inaweza ikawa ni changamoto, ikawa ni advantage kwa Simba, lakini naamini Singida wanao wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kufanya chochote dhidi ya Simba. Na wachezaji wapo kama kina Deus Kaseke, wana experience ya kutosha sana kwenye ligi.
Habibu Kiyombo
Habibu Kiyombo ambaye na yeye leo hachezi kwa kulingana na issue za kimkataba kwamba unapokutana Ya kwamba unapokutana na huyu uruhusiwi kufanyeje, uruhusiwi kucheza.
anabanwa.
Lakini mbali na hapo kuna watu kama kina Dickson Ambundo, Yusuf Kagoma wale, kina IBMS Kamo huyu toka timu iko championship amekuja nayo. Mbali na hapo wapo wakina nani yule golikipa Beno Kakolanya, Benedict ule. Yaani kifupi ni wachezaji ambao wana experience ya juu, lakini kitu kinachowatesa asilimia kubwa ni mabadiliko ya kikosi chao kilivyokuwa. Kwa hiyo bado kinajaribu kujijenga zaidi, si umeona? Kwa hiyo kwa mustakabali huo Singida mimi naona bado watakwenda kuwa na changamoto, watakwenda Kutoa changamoto mbele ya Simba, japokuwa inaweza ikawa isiwe changamoto ile ambayo tulizozoea kwenye nini kwenye mechi za nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ni kikosi ambacho kishavurugwa na bado kuna damu mpya bado zinajaribu kutengenezwa ndani ya kikosi. Lakini kwa upande wa Simba, mimi ile morali yao ambayo nilikuwa naitamani sana nione kwamba irejee kwenye ubora ndio imerejea baada ya kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Kama kidogo hali imetulia, pressure imetulia, kwa hiyo watacheza mchezo wa kurelax.
Naam, hebu tuangazie Simba anaenda kucheza dhidi ya Singida Fountain Gate, hawana Abdelhak Benchikha, lakini pia Simba anaenda kukutana na Singida Fountain Gate ambao mechi mbili zilizopita walikutana na Singida ambayo ina nyota ambao pengine wengine hawapo sasa hivi, lakini pia na benchi la ufundi. Hapa tutegemee pengine kupungua kwa radha au shindani kuelekea mchezo wa leo kutokana na mabadiliko yaliyofanyika kwa pande zote mbili.
Kwa kukosekana kwa Benchikha na kukosekana kwa mwalimu mkuu kwa upande wa Singida Fountain Gate, mimi bado naweza sio sababu, kwa sababu hata makocha waliopo pale wote hawa ni makocha ambao wameingia darasani, wamesoma, wanajua kwamba characteristics za kocha, wanajua kwamba majukumu yao kwamba endapo ukiwa ni kocha au ukiwa ni caretaker, baada ya mwalimu mkuu kutokuwepo kwenye benchi unatakiwa ufanye vitu gani. Hivyo ni vitu ambavyo wanavielewa kabisa kwamba lazima niendelee morali ambayo mwalimu aliiacha, lazima nitembelee mpango kazi wa mwalimu kama hayupo kwa dharura, niendelee na mpango kazi ambao mwalimu aliuacha kama homework study kwenye nini, kwenye mazoezi. Lakini bali na hapo lazima kama mimi ndo caretaker lazima nifanye vitu vya kumotivate wachezaji wakati huo ambao wachezaji hawana mwalimu mkuu ambaye anakuwa kama ni kiongozi kwenye nini, kwenye mpango kazi kuelekea mechi husika, si umeona? Kwa hiyo vitu kwa upande wa Singida nadhani Ngawina Ngawina anavielewa, lakini kwa upande wa Simba kina Selemani Matola wanajua kile ambacho wanatakiwa wafanyeje, wakifanye baada ya Benchikha kupata dharura ya kwenda kufanyaje, kusoma. Kwa hiyo kukosekana kwa makocha pande zote mbili kwangu mimi binafsi, kwa upande wa Simba inaweza isiwe na effect kubwa sana kwamba inaweza ikawa na madhara hasi kwa upande wao, lakini kidogo walao ambao tunaweza nikaona wataweza kaathirika ni Singida Fountain Gate kwa sababu hawana kiongozi wa moja kwa moja kwamba nakwenda kucheza mechi kubwa, lazima tuende kwenye mpango kazi wetu ambao tumekuwepo nao kuanzia mechi za awali ambazo tulikuwa tunapoteza na makosa yetu yalikuwa ni haya na haya. Kwa hiyo aliyopo saizi yeye anatembelea kwa upepo wake kwa wakati mfupi, endapo akishinda anaweza pengine tukawa tumempa room kubwa ya kuendelea kusalia kwenye nini, kwenye kikosi na timu ikawa akawa ni kama ni assistant coach au akawa ni head coach. Kwa hiyo kwa namna ilivyo nadhani ni kikubwa kinachohitajika ni maandalizi ya timu zote mbili. Tunafahamu kwa upande wa Singida wakiwa na Tabo namna ambavyo walikuwa wanacheza Ya kwa wanatumia sana mawinga kufanyaje, kutengeneza nanili safu zao za na mashambulizi yao asilimia kubwa.
Tabo Senono.
Lakini kwa upande wa Simba tunafahamu namna ambavyo wananyiwa wanacheza, formation yao ni kama ile ile kwamba asilimia kubwa mawinga wanatumika kwenye kutengeneza mipira ya cross. Kwa hiyo hata mchezo uliopita wa Coastal unaona namna ambavyo walikuwa wanacheza, walikuwa hawajatoka kwenye rhythm yao. Hata ukitazama mchezo ambao walipoteza dhidi ya Tanzania Prisons walikuwa hawajatoka kwenye rhythm yao ile ile ambayo walikuwa wanaitoa, ambao wanaitumia siku zote, silaha yao ni ile ile. Ila kitu kilichokosekana kwa upande wa Simba ni umakini. Lakini hata upande wa kwenye mchezo dhidi ya Coastal kwa upande wa Simba, kitu ambacho nadhani kilikuwa kinakosekana ni eneo la katikati, ni kama wachezaji walikuwa wamechoka sana, walikuwa wanafatiki sana. Ndio maana ulikuwa unaona asili kuna wakati Coastal eneo la katikati walikuwa wanafanyaje, wanalitawala kwa kiasi kubwa kwa upande wa Simba. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya wachezaji ilikuwa kama wamechoka. Clatous Chama alikuwepo ndani kama hayupo, na yeye kwa dakika 45 za kwanza atakupa kitu, lakini dakika 45 za pili hawezi kukupa kitu 100% kama ambavyo alikuwa kipindi cha kwanza. Lakini Saido at the same vile vile alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao anaonekana kabisa tayari amechoka, anahitaji kufanyiwa mabadiliko. Ndio maana mabadiliko ambayo yalifanywa, yes, kikaongezeka kitu kipya kwa upande wa Simba. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao unahitaji kuwa na nini? Kuwa na umakini wa hali ya juu.
Ni kitu gani ambacho pengine Singida Fountain Gate wanaenda kukutana na ugumu kuwa fesi Simba ambayo ipo katika kipindi cha mpito, haichezi katika ile rhythm ambayo imezoeleka? Ni sehemu zipi au ni kitu gani ambacho kinaenda kuwapa tabu Singida ambayo pia nayo ina mabadiliko?
Kitu ambacho kinakwenda kuwapa tabu Singida nadhani ni cha kwanza ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Cha pili ni uhitaji wa matokeo kwa upande wa Simba. Kwa nini Simba anahitaji matokeo ili kupunguza hiki kilichopo saizi kinachoendelea. Nadhani nje ya uwanja kuna vitu vingi sana upande wa Simba vinaendelea mpaka sasa hivi kuna tuma sijui upangaji wa matokeo kwa upande wa pili. Kwa hiyo kupunguza haya yote maneno nazungumza, cha kwanza Simba ni wahitaji wa mchezo huu. La cha pili, ubora wa mchezaji mmoja mmoja ndio utakwenda kuhukumu matokeo haya. Kwa nini nasema ubora wa mchezaji mmoja mmoja? Kuna nimetazama, nimefanya utafiti wangu mdogo kwenye mechi mbili za nyuma za Simba ambazo wamecheza. Kuna wakati Simba yani walikuwa wanafeli kabisa kimbinu. Unaona kabisa Benchikha anafeli kimbinu. Tazama mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, tazama mchezo dhidi ya Coastal. Kuna wakati Simba walikuwa kabisa wamefeli kimbinu, kila idara wameshikwa. Ikawa inahitaji kuamua kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja, individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja ili timu ipate matokeo. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri, Simba wanao wachezaji ambao wanaweza kufanya hivyo, kwamba wana maamuzi yao binafsi, kuna muda wanatembea na matokeo wenyewe, kwamba ukifanya kosa moja anaweza kukuadhibu. Lakini ukiwatazama opponent wao ambao ni Singida, asilimia kubwa ni timu ambayo inacheza yani kama morali iko chini, licha ya kuwa wachezaji ambao wana experience, morali iko chini. Wana eneo la kiungo katikati ambalo tunasema ni eneo ambalo linatumika kutengeneza uwiano baina ya eneo la kujilinda na eneo la kushambulia, alifanyi kazi yake ipasavyo. Mara nyingi sana nimekuwa nikiona wakati ligi inaanza alikuwa eneo la katikati anaanza Yusuf Kagoma, ndio alikuwa anatumika kama kiungo cha kukaba, lakini sasa hivi anaonekana kutokea benchi anaanza nani yule Azizi Andambwile ndo anaanza lile eneo la katikati la nini la kushambulia. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kuona namna gani ambavyo Singida bado inaendelea kujitafuta na bahati mbaya anajitafuta na kwenda kucheza na Simba ambayo inahitaji matokeo zaidi. Nafasi inapo nayo nafasi ya 17, nafasi ya 11 sio nafasi nzuri, pengine inaweza kuwa ni sehemu ya wao kwenye mchezo wa leo timu zote mbili kuendelea kufanyaje kumfuka Simba akiwa anataka kurejesha ubora wao na Singida kuendelea kujinasua kwenye hatari ya kushuka daraja.
Bwana, kama Singida atapata matokeo hii leo mbele ya wekundu wa Msimbazi, ni dhahiri shairi kwamba Singida atapanda hadi nafasi ya 7 akimwondoa Namungo akifikisha alama 24, lakini pia kama Simba atapata ushindi katika mchezo huu wa leo atafikisha alama zake 40. Yupo nafasi ya 3 mpaka sasa hivi, lakini akishinda katika mchezo wa leo atafikisha alama 42, lakini anasalia katika nafasi yake ya 3. Mimi ni Karibu Mashaka, niko na mchambuzi wangu Bento Misana ambaye tumeweza kuangazia mchezo huu wa timu zote mbili utakaochezwa pale kunako dimba la Azam Complex. Nikukumbushe, endelea kutufuatilia na kutazama video zetu, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.